Receiver iko. Niko na Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Yuko hapa bado ananukia ile harufu ya kimoroko Moroko. Ipo ile harufu ya Moroko Moroko kule. Kisugu, uko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa sawa, namshukuru Mungu kama nilivyoona afya njema. Lakini kimsingi ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini ukiniuliza niko vizuri, lazima niseme niko vizuri sana kwa sababu Mungu muweza, ameweza kwangu. Niko vizuri, niko na afya njema, alhamdulillah.
Umepata exposure ya kusafiri kwenye viwanja vikubwa, mechi kubwa. Experience yako, Watanzania wanaizungumziaje Tanzania nje, lakini pia wanavizungumziaje vilabu vyetu kama umepata nafasi ya kupiga story na watu ambao wako kule Morocco?
Kwanza nikiri na pia niwashukuru waandishi wa habari, moja safari yangu wao wamekuwa wakichagiza sana namna ambavyo mimi mpaka nimepata ile safari, kwa sababu lazima nikiri katika moyo wangu, bila waandishi wa habari nisingefika hapa Kisugu ambapo nikofika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikupeni hongera sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, mnanisupport ili kuhakikisha kwamba malengo yangu yanatimia. Lakini niseme tu kwa swali ambalo ulioniuliza, lazima nikiri ndani ya moyo wangu kwamba Tanzania kwenye football sasa hivi kuna hatua tumepiga. Leo hii ukiachilia mechi ambayo tumecheza na Niger Morocco, lakini leo jioni tunacheza na timu ya taifa ya Morocco. Ni timu ya taifa ambayo lazima tuseme kwamba imechua kwenye football ya Afrika. Ni timu ya taifa ambayo imekuwa bora sana kwenye bara la Afrika. Lakini leo wanacheza na Watanzania, tunacheza nao, wanatangulia zaidi ya wiki nzima wako kwetu. Cha ajabu zaidi, kila kitu ambacho wanachotumia si cha kwetu. Maana yake tayari wanajua Tanzania kuna hatua wamefika kwenye football ya Afrika. Mimi wakati nimekukule Morocco, katika jimbo Marrakesh, katika ule uwanja unaitwa Stadium, kuna Mwarabu ananiuliza umetoka Tanzania? Namwambia ndio. Unaifahamu Simba Sports? Nikamwambia sio naifahamu, unazungumza na mwanachama wa Simba Sports. Akamwambia Simba is a big team in bara Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia soka letu hivi sasa kwenye bara la Afrika, kuna sehemu ambapo tupo na naamini kuna sehemu tunakwenda na tutafika. Leo tunakwenda kucheza na timu ya taifa ya Morocco. Juzi tumetoka kucheza na timu ya taifa ya Niger. Ukiangalia kwenye maplayer wa timu ya taifa ya Tanzania, asilimia 60 ni wazawa, lakini wanachezea football soka nje ya Tanzania. Ni jambo ambalo ukiangalia miaka 15 20 nyuma uliopita huwezi kulikuta. Yule kijana aliyefunga goli ni Mtanzania na ambaye ni mara ya kwanza anakuja kutumikia taifa lake. Maana yake inavyoonyesha dhahiri shairi huku ambako tunakuendea mpaka 2027 yawezekana maplayer wa Tanzania kwenda kutuwakilisha katika timu ya taifa, yawezekana wote wakatoka nje. Kwa hiyo lazima tukubali, lazima tuseme akina Kidau, akina Rais Karia wamefanya mambo makubwa sana kwenye soka la Tanzania. Tuwaseme hawa, tuwazungumze hawa, tuwaimbe hawa, tusisubiri wameondoka katika ulimwengu wa dunia ndio tuje kuwazungumza vizuri. Tuwazungumze vizuri wakiwa hai. Leo hii ukiachia timu ya taifa kucheza, si ndio? Juzi under 17, under 20 zimecheza tena katika kiwango kikubwa, na baadhi ya timu tumekwenda tumepata matokeo mazuri. Maana yake ukiniuliza kwenye soka la Tanzania, lazima niseme tunakwenda kwa kasi na tunapiga hatua kubwa sana.
Kisugu, turejee kwa Simba Sports. Zimebaki siku 4 kuelekea katika mchezo wa kwanza wa kundi lenu katika klabu bingwa, mnaenda kucheza na ASEC Mimosas. Nyinyi ni ASEC wanakuja kucheza kwenye timu yenye mashabiki bora barani Afrika wakiwa na tuzo hiyo kwenye mashindano ya African Football League AFL. Unazungumzaje maandalizi ya mchezo, lakini pia bado kuna mashabiki wakiona mabango barabarani wanazidi kukumbuka kidonda na wanazidi kuingia unyong'onyo kwenda katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas?
Waswahili wanasema aliyopita si ndwele tugange ajayo. Mimi naamini tuzungumze zaidi mechi ya ASEC kuliko ni kuzungumza mechi ambayo ilifanyaje iliyopita brother. Leo tunakwenda kuishi kwenye maisha yetu Simba Sports. Tunaamini ukubwa wa Simba umekuja kwa sababu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Jana wakati nafuatilia kwenye vyombo vya habari nilikuwa namsikia mdogo wangu. Mimi namtaja mdogo wangu kwa sababu simuogopi Ali Kamwe. Anajinasibu kwenye watu anasema target yetu mwaka huu Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Robo finali ambayo Simba tumecheza mara 4. Hapa wana Simba wanatakiwa kujifunze. Robo finali anayezungumza Ali Kamwe. Robo finali target ya Dar es Salaam Young Africans. Simba tumecheza mara 4 kwenye robo finali hiyo.
Maana yake kumbe robo fainali kwa timu zetu kwenye bara la Afrika, hususan kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukicheza robo fainali moja ni hatua kubwa kwenye football ya Kiafrika. Si umeelewa vizuri? Moja ni hatua kubwa kwenye soka la barani Afrika. Lakini nikwambie, tunakwenda kucheza na ASEC Mimosas. Samaki wa maji chumvi huwa anaishi kwenye maji chumvi na samaki wa maji baridi anaishi kwenye maji baridi. Ukimchukua samaki wa maji baridi japokuwa anajua kuogelea, ukimtia kwenye maji chumvi unakwenda kufanyaje? Unakwenda kumuua. Si unanielewa vizuri? ASEC Mimosas wanakuja kwenye kipindi kibaya Tanzania. ASEC Mimosas kujionea watoto wa mjini wameingia katika choo ambacho haruhusiwi mwanaume kuingia. Wao wameingia kichwa kichwa. Niwaambie wana Simba, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa, tunakwenda kumfunga ASEC Mimosas. Watake watafungwa, wasitake watafungwa. Unajua mechi tunakwenda kucheza Jumamosi ni sawa sawa baba familia unarudi nyumbani, unajua watoto wako wanakwenda kulala na njaa, utatumia akili yote atakwenda kukopa ili watoto wafanyeje? Wale ndio mechi ya Jumamosi ambayo Simba tunakwenda kucheza katika uwanja wa Mkapa. Mimi nachukua dhamana mbele ya wana Simba. Waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas anakufa. First half. Agi TV mnajiita eh? First half. ASEC Mimosas kama hajakufa goli tatu, mimi pale kwa Mkapa wanitoe. Kwa kunikimbiza kabisa, ondoka umetudanganya. First half. Dakika 45 kashakula tatu. King Faida anasema Tanzania mtaondoka bila kuaga. Second half tunawapiga moja, half tuna relax. Brother, tunarudi katika hali yetu. Tunarudi kwenye ubora wetu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Twendeni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu yetu.
Shukrani.
Asante sana bwana.